Bana, ni miaka kadhaa iliyopita kwake Harmonize pamoja na Abigail Chams walipotengeneza ngoma ya Closer. Mpaka kwa hivi sasa Harmonize pamoja na Abigail Chams inatimia almost miaka 3 tangu waweze kukutana katika studio, na hapa ikiwa Abigail Chams yuko chini ya Sony Music, lakini pia meneja wake ambaye ni mama yake mzazi. Kiujumla familia nzima inahusika kwa ajili ya kumeneji mtoto wao huyu Abigail Chams. Harmonize kipindi hichi hapa alikuwepo, angalau inawezekana kwamba alikuwa amepata angalau senti ambazo alipata kutoka kwa dada huyu ambaye management yake ilihakikisha kwamba anafanikisha jambo hili, sababu kufanya ngoma na Harmonize na msanii ambaye ni mdogo, kitu ambacho ni cha kushtukiza sana kwenye jamii, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambayo walitoa pia ilikuwa ni nyimbo kali. Closer ni moja kati ya ngoma ambayo mpaka kwa hivi sasa watu wengi wameamua kwenda kuikimbilia katika kipindi hichi ambacho wawili hao wanaonekana kwamba wanaleti. Ipo wazi kwamba Harmonize na Abigail Chams combination yao ni kali sana, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakionekana kwamba ni watu ambao hawafanyi muziki ambao unalenga bongo zaidi, bali wanafanya muziki ambao unalenga international levels. Harmonize amekuwa kidogo akichanganya, akiwapa mashabiki mziki wa bongo, lakini kwenye albamu ambazo amekuwa akiziachia basi inakuwa ni international album, yani anagombania nchi za wenzetu, kwa kifupi kwamba mziki wake ni wa nchi za nje. Kwa namna moja au nyingine ni msanii ambaye kwa katika nchi ya Tanzania basi katika wale A-list basi hatutaweza kuacha kumtaja. Yani tukianza kumtaja Diamond Platnumz, hatuwezi kuacha kumtaja Harmonize, hatuwezi kuacha kumtaja Rayvanny Vanny Boy, hatuwezi kuacha kumtaja Alikiba. Kwa hiyo ni wale A-list ambao wamefanya vizuri sana katika soko la mziki wa Tanzania. Mpaka kwa hivi sasa nafikiri kwamba Abigail Chams mafanikio yake ameweza kuona tangu ameweza kukutana na Harmonize, na ndio maana basi amestick tena pale pale. Ukimwangalia kipindi hicho alikuwa mdogo sana, tena haiwezekana hata miaka 20 na mpaka kwa hivi sasa inaonekana kwamba Abigail Chams ana almost afikisha hata miaka 25 mpaka kwa hivi sasa. Miaka yake ni michache sana. Hata kwenye game miaka michache, lakini anaonekana kwamba ni mmoja kati ya msanii mwenye uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa katika tasnia hii ya sasa. Bana, na watu wengi wanamheshimu. Sidhani kama show zake anafanya za ovyo ovyo. Show zake ni za gharama sana. Ukiangalia hata show ambazo anafanya katika mataifa ya wenzetu, Rwanda ameenda kufanya show. Ni msanii ambaye kwa miaka michache kwenye game, lakini uzoefu wake ni mkubwa zaidi. Nafikiri kwamba sasa na kwa muda huu. Harmonize News. Bye bye for now.